Safi kabisa. Basi kwa pamoja sasa, ladies and gentlemen, Mr. Romantic on stage. Karibu.
Dada, umekuja humu, umeenda saluni kwa pesa yako, piga kelele. Kama umekuja humu umeazima wigi na hakuna anayejua, piga kelele. Yes, yes, nimefurahika sana kuwaona. Wanaume, wanaume, kama unajijua kabisa umekuja humu, huyo bibi anapiga kelele, ila ni wewe umetoa hela, sema woyo. Yes, asante sana, asante sana. Yes, okay. Jamani, nimekuja hapa muenjoy mashairi. Okay, naomba nisikie hula la. Kama umekaa na mwanamke mzuri saizi, so mwambie wewe ndio umeiteka hii nafsi, umefundwa na kufundika malkia. Hauna uzuri wa mkakasi, muda wote umetulia duniani, haukuja kwa mwendo kasi, aliyekuumba akakupangilia. Na sio tu hilo, mwambie uzuri wako hauna mithili wala mfano. Uzuri wako umenikamata ukanipa kibano. Uzuri wako si shubiri wala ngozi kwa sindano. Uzuri wako ni asali, ndio maana tunafanya agano. Naomba nisikie hula la. Naomba nisikie hula la. Si huyo mwanamke, mwambie kwamba watu wakiniuliza kwa nini nimekuchagua, nitawaambia God, this woman, she is perfect. She the one and only who keep rolling in my mind. And I find my heart keep falling to a person so kind in her love I find purity of existence. Until I love the point of infinity, I won't be her past tense. Mwambie kwamba nimependa vile umewambia kuwa haya mapenzi kama ingekuwa mapishi basi ni mimi tu najua kukadiria. Kama mapenzi angekuwa maandishi basi unanipenda mithili ya watumishi wanavyopenda Biblia. Kama mapenzi angekuwa wali basi mimi ndo najua kupalilia. Kama mapenzi angekuwa chabo mimi ndo najua kukuchungulia vile niko fiti tena niko gado hata serikali haijanifikia. I mean, kama mapenzi bustani mimi ndo najua kumwagilia. Naomba nisikie hula la. Jamani, Azania mpo? Wanaume, kama una mwanamke wako mzuri kabisa, mwambie kwamba penzi lake najisikia fahari, maana mimi nataka nimpeleke kwenye Azania nimfungulie account ya mwanamke hodari. Kwa sababu sio account tu, ni account ambayo wanakopesha, kwanza ni bure, lakini wanakopesha na riba zake ni nafuu. Mwambie kwamba huyu mwanamke hategemei mshahara wangu tu, yeye anataka kuongezewa na ujasiriamali juu. Naomba nisikie hula la. Lakini hiyo haitoshi jamani. Kama una mwanamke mwambie kwamba sitompa mapenzi tu, nitahakikisha anajitegemea kuwa bora kwenye kila idara. Na ndio maana mimi nitampeleka Wisdom awe mwanamke ambaye atajifunga elimu na elimu ya biashara. Wisdom, mnasemaje? Mko vizuri? Mko vyema? Yes, mara ya mwisho kuona hii suti ilikuwa Dubai bana. Suti nzito kabisa. Si sio tu hilo. Wanakwambia kama mapenzi angekuwa mapishi basi mimi ndo najua kukadiria. Sio hivyo. Wakikuuliza kwa nini umemchagua huyo mwanamke, mwambie mimi na huyo mwanamke penzi letu ni science. Na sio science tu. Ni branch of science that deal with composition and decomposition of matter, maana huba lake limenisolidify. Papaso lake limeniliquidify. Na mabusu yake yamenifanya nimekuwa flammable kama gesi ya gesi umemata. Unajua penzi la huyu mwanamke limenifanya nizidiwe, sio kwa mateso bali manufaa. Kwa hiyo hata nilipouliza hili tatizo langu nikawapigia hospitali ya rufaa, wakaniambia hilo tatizo zito mwalimu, hilo huwezi kulimudu. Kama haitoshi, huyu mwanamke waliponiuliza kwa nini nimemchagua, nilisema mimi sideti na mtumba. This woman, she's so fine. Ah. If she could be a liquor, ingekuwa Lemon the Roy, the world currently most expensive wine.
Niko naye tangu game liko tafu mpaka sasa, simu na simu zinaita. Alafu mimi na date na fundi. Ah! Ehe, akiukwe mnazi na mvunjisha madafu, mtoto msafi akijiandaa kucheza michezo, mtoto anajua mahaba kama kungwi mstaafu. Lakini haitoshi jamani. Penzi lake limenitakasa. Sawa? Sio tu limenitakasa, bali huyu binti yuko smart sana. Zaidi ya huduma ama kama zile huduma za maji za Geuwasa. Geuwasa ako wapi jamani? Tuwapigie makofi. Geuwasa ako wapi? Geuwasa ako wapi? Geuwasa bana. Dada, mambo vipi? Nikupongeze. Wewe ndo mwanamke pekee kwenye hii group unamiliki wanaume wengi. Inaitwaje? New Wish. Yes, yes. Kaka umenifundisha vitu vikubwa sana. Yes, yes, yes. Tunaendelea jamani. MC mambo. Watu wote hapa wamekuona afu wanajidai kama hawajakuona. Jamani, huyo MC kwa uzuri wake nataka mfahamu kwamba usijali, mimi kwetu wananiita chef. Ninaweza kukupika mpaka ukaiva. Na usijali hata kama huu mzigo mzito kiasi gani, mimi Mnyamwezi ninaweza kudeliver. Wanawake tupo. Wanawake tupo. Yes. Ukiwa na mwanamke mzuri mwambie kwamba mimi nitakugharamia. Mimi nitakugharamia. Hautakosa mapambo wala losheni, kwa sababu wanaume wa Geita ndio wanaume pekee ambao tunakuremba kwa dhahabu kutoka Ngosha Evolution. Ngosha mko wapi? Ngosha bana, Ngosha, Ngosha. Ngosha vipi bana? Mko vizuri? Meza imependeza? Amekusalimia tangu amekaa hapa huyu baba? Amekusalimia? Vizuri kabisa. Mheshimiwa. Safi kabisa. Unamiliki vitu vingi sana. Unakataa? Kwa sababu watu wote hapa wamewazidi ndevu. Thank you brother. Thank you brother. Unajua watu wengi wameongea Kiswahili hapa, hata walioperform, kwa sababu walikuwa wanaogopa kuongea na ndugu zangu. Hi. You are the best crafted work of Almighty Lord. If love could be a body, then I own nobody, because baby you are my spinal cord. Suka, ila yeye alienda kulipa ada kwenye wanawake wa Mando na wanawake wa group la Wasage ili ajikuze kiuchumi. Wasage, naomba kelele zenu jamani, tafadhali. Naomba kelele zenu tafadhali. Yes. Ukimwona mwanamke mzuri mwambie uzuri wako hauna mithili wala mfano. Uzuri wako umenikamata ukanipa kibano. Uzuri wako si shubiri wala ngozi kwa sindano, uzuri wako ni asali, ndio maana tunafanya agano. Na sio hivyo tu, lakini akaniambia mimi nimefundwa, kwa hiyo kama wananitaka basi twende kwa baba yangu Elfas Msenya, kwa sababu yeye ndio katibu wa tawala, msaidizi wa uchumi na uzalishaji. Kwa hiyo mzee, nikupe taarifa tu kwamba mimi pesa ninayo, kwa kwenye uchumi tumemaliza, na sina tatizo la nguvu za kiume, kwa hiyo mapacha nahisi watatimiza mahitaji. Lakini kama haitoshi jamani, tumekuja tumeenjoy, si ndio? Mdau shupavu, kama umekuja umeenjoy piga kelele. Kama umekuja umeenjoy piga kelele. Kama umekuja na mwanamke unajua amependeza leo. Wanawake, leo nawapa siri, siri ya msingi sana. Kama umekuja na mumeo leo anasema oh Valentine inaisha, oh sijui ni nini. Wanaume wote waliokuwa hapa wanapenda kurogwa. Wote. Lakini sio kwa namna hiyo. Ila sisi tunapenda kurogwa kwa mahaba na kwa mapenzi.
Kwa niroge na kuruhusu penzi lako nichizike, niroge yale mabusu nijifie wanizike, niroge vyote si nusu kwengine nisichepuke. Uniroge Kizaramu, Kipare hata Kichaga, niroge Unguja Lamu na Pemba uchawi tega, niroge zamu kwa zamu Makondeni na Nzega, niroge nipe utamu kazini nianze tega. Na haijalishi dunia nzima itakutenga, I'll be there for you. Sababu we binti mimi nakupenda zaidi, hilo neno I love you. Mimi naitwa Mr. Romantic. Baraka kubwa kuwa hapa mbele zenu. Asanteni sana.
Lakini.